Kimoja wanalala kuku na bata pale, tulikuwa na kondoo wetu wawili. Chumbani huku ni bi mkubwa na sister analala. Na sister yangu bahati mbaya alipata mtoto afu mwamba akachimba, unaelewa? Sasa yale mazingira tu binafsi hawezi kukuweka sawa. Kwa hiyo nikawa silali, nalala nje, yani siko sawa. Kwa hiyo mamangu kabidi tu yeye mwenyewe aone mazingira yako sawa, ndo akauza kondoo wake 35,000. Akabidi abaki na kondoo mmoja tu. Ya, akanipatia ile pesa, mimi ndio kanileta Dar sasa. Sasa hivi ni miaka 6 iliyopita. Kwa hiyo ile safari sitakaa ni sawa. Mimi nimeondoka, mamangu ananimiminia maji kwenye chupa la maji tumeokota, nini kanimiminia bana. Atakusaidia, kanifungia mandazi kidogo na viazi. Mdogo mdogo basi mimi nikadandia basi sehemu moja nitakola ndoto kama unaifahamu umetoka huko. Kwa nikapanda basi kwa ndoto pale, lakini kutoka kwetu Munze niliomba lift ya magari.
Kwenu ni kijiji kinaitwaje?
Munze.
Munze, wilaya Kishapu.
Wilaya Kishapu.
Okay.
So niliomba lift pale, mama mwenyewe alinisindikiza, najua kijijini bana watu wanazia imani, ukimnyima mtu lift gari za lisisimame mbele likakwama. So ya hivyo mama tukaenda mbele tukapiga ile gari kweli ikasimama, bana mtoto wangu bana msaidieni bana mshusheni kwa ndoto hapo. Shuka pale, sikilizia mabasi yanatoka Mwanza asubuhi ile, nikadandia mdogo mdogo viazi vyangu na maji, ndio nikaingia Dar tena sasa kuanza harakati upya.